Ndugu zangu, ni miaka 22 tangu kuanzishwa kwa baraza hili na mafanikio makubwa yamepatikana kupitia mfumo huu wa majadiliano na sekta binafsi. Ni mategemeo yangu kuwa baraza litaendelea kuwa moja ya vyombo rasmi vya kuishauri serikali kuhusu hatua muhimu za kuboresha mazingira ya biashara kwa lengo la kujenga uchumi himilivu na shirikishi. Na hili linaendelea vizuri. Nadhani mmeisikia hotuba ya mwenyekiti wa sekta binafsi, amegusia mambo mengi kwa upana na ni ushauri mzuri kwa serikali. Niseme kwamba mashauriano haya yawe pia njia ya kuimarisha uwezo wa sekta binafsi nchini kuzalisha bidhaa za huduma zitakazopunguza uagizaji na kuongeza mauzo katika masoko ya kikanda na kimataifa. Hatua hii itaiwezesha nchi yetu kupunguza matumizi ya fedha za kigeni, kuongeza mapato na hivyo kuimarisha uchumi wetu. Kwa hiyo jinsi tunavyozungumza hapa, tujipange vyema. Sekta binafsi ingie zaidi kwenye uzalishaji na kuongeza thamani ili tupunguze uagizishaji na tukuze exports zetu. Ndugu wajumbe na washiriki, kama mnavyofahamu kwamba pato la taifa katika kipindi cha robo ya pili ya mwaka jana tu liliongezeka hadi kufikia trilioni 45.2 kutoka shilingi trilioni 39.9 mwaka juzi 21. Mafanikio hayo ni matokeo ya maboresho ya mazingira ya biashara ya uwekezaji kupitia sera, sheria, kanuni na taratibu zetu hapa nchini. Aidha, serikali inaendelea kuweka mkazo katika kutekeleza miradi ya kimkakati ile mikubwa ikiwemo ya miundombinu, lakini pia nishati, lakini pia tehama. Na ni imani yetu kwamba maeneo haya matatu yatakwenda kushika vyema jitihada tunazozifanya za kukuza biashara na kufanya biashara ikue zaidi. Serikali tumeweka mkazo mkubwa kwenye maeneo hayo. Ndugu wajumbe na washiriki, nikirejea hotuba yangu ya wakati wa mkutano wa 13 wa baraza hili, moja ya jukumu la baraza ni kufuatilia na kusimamia utekelezaji wa maazimio yaliyofikiwa. Natambua juhudi za kamati tendaji ya TNBC inayoongozwa na Dr. Kusiluka, katibu mkuu kiongozi, na Bi Angelina Ngalula ambaye ni mwenyekiti mwenza katika kutekeleza jukumu hili. Na hapa nawapongeza sana kwa hatua wanazochukua kufuatilia utekelezaji. Hivyo kwa kuwa mawaziri wako hapa wote na makatibu wakuu wengi, mawaziri wako hapa, makatibu wakuu wako hapa, nielekeze kwenda kuzidi kuchukua hatua kwa yale ambayo yamezungumzwa hapa ambayo bado hatujafanyia kazi. Najua kazi kubwa inaendelea kwenye sekta mbalimbali, lakini twende tukafanye kwa haraka ili kupata matokeo ya haraka pia. Na kama nilivyoeleza mapema kwamba juhudi hizi hazitaishia kwenye ngazi ya taifa peke yake, bali zitaendelea hadi ngazi za wizara, mikoa na wilaya. Na ndio maana wakuu wa mikoa mko hapa kuona kinachoendelea hapa. Natambua kuna mabaraza ya biashara kwenye mikoa yenu, ila hatujui yako wazi kiasi gani, mnajadili kiasi gani. Kwa hiyo tumewaita muone mjadala wetu hapa ili na kule mambo yaende kama yanavyoendeshwa kwenye ngazi ya taifa, lakini katika levo zenu kule mnakotoka. Nimeambiwa hapa kuna mkoa wa Mtwara, yupo Iringa, yupo Dar es Salaam, Lindi, muona ndugu yangu Telak Zainab yuko pale, Tanga, Kindamba, Kigoma, yuko hapo, Dodoma, sawa, Rukwa, Mwanza, nani sikumtaja, Pwani, bingwa wa viwanda, Shinyanga. Hivi Francis ni Shinyanga ni wapi? Shasahau nilikokusukuma. Songwe. Haya, wote wako hapa. Hivyo nichukue nafasi hii kuagiza viongozi wote ngazi zote kuendeleza majadiliano haya kupitia mabaraza ya biashara ya mikoa na wilaya na kuweka mazingira wezeshi ya biashara na uwekezaji katika maeneo yenu huko mnakotoka. Vile vile nawaagiza Kuwasilisha taarifa za utendaji kazi wa mabaraza hayo kila robo mwaka au kila baada ya kukutana. Tupate taarifa ya utendaji wenu kupitia Katibu Mkuu Kiongozi ili tuweze kufuatilia kinachoendelea huko. Na natarajia katika taarifa hizi tutakazozipata tutakuja kuibua wanaofanya vizuri kwenye mikoa na tutawazawadia. Kwa hiyo mwende mkashindane huko, kila mtu alete taarifa zake, tutazipitia nani anafanya vizuri, nani matokeo yameonyesha amepandisha uchumi wa mkoa, amechangia vizuri kwenye pato la taifa, tutakwenda kutoa zawadi. Ndugu wajumbe na washiriki, natambua jitihada za kamati tendaji kupitia kamati za kitaalamu za baraza, yaani vikundi kazi katika sekta za kilimo, utalii, misitu, viwanda, fedha, mazingira ya biashara, uchumi wa bluu na mapinduzi ya kidigiti au digital transformation. Aidha, katika eneo la uchumi wa buluu, hapa nipongeze sana Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Nilikuwa nasoma mpango wao walivyojipanga kwenye uchumi wa buluu, lakini nilikuwa nasoma outcome ya yale ambao wameanza na jinsi wanavyolitumia soko la kimataifa sasa kuuza mazao ya uchumi wa buluu. Hatujachelewa Tanzania bara. Zanzibar peke yao soko alilonalo ni kubwa, hawawezi kulitimiza mahitaji yake. Tanzania bara tuna coastal line ndefu, twende tukaengage vijana. Waziri wa uvuvi yuko hapa. Twende tukaengage vijana waingie kwenye production ya mazao ya bahari na mazao ya maji ili tusaidiane na Zanzibar kutumia soko la ulimwengu lililopo. Kwa hiyo twendeni tukafanye hivyo. Kama mnavyotambua, serikali imeweka mkazo mkubwa katika mapinduzi ya kilimo, ikiwemo kuweka mazingira wezeshi kwa wakulima hususan vijana. Serikali kuanzia mwaka jana imeweka bajeti kubwa kwenye sekta hii na kutenga maeneo kwa ajili ya shughuli za kilimo, na hii ni kutoa msukumo kwa vijana waweze kupenda sekta hii. Kwa tunaendelea kutafuta zaidi incentives zitakazoendelea kuwavuta vijana katika sekta hii. Niombe sana ushirikiano na private sector tutakapo wa approach kwa masuala ya incentives kwa ajili ya vijana waweze kuingia kwenye sekta hii, wazalishe, private sector iongeze thamani na tuende tukawe competitive kwenye masoko ya Afrika, lakini masoko ya dunia. Hatua kadhaa tumezichukua, kwa mfano matumizi ya teknolojia sahihi, lakini pia matumizi ya mbegu bora, na tumefanya maamuzi ya kuzalisha mbegu hapa nchini, lakini pia kuongeza thamani mazao ya kilimo ndilo tunalolizungumzia. Uhifadhi wa mazao ya kilimo, tuna mradi mkubwa wa kujenga vihenge na maghala mikoa.